Yetu jinsi mnavyojua, ibada haiwezi kukamilika bila matoleo, na ni lazima.
Jinsi watoto wanasoma kwa shule tofauti tofauti, hata wanavyoenda katika vyuo vikuu, tunapata shida watoto wanapouana, watoto wanapofanya vituko ambavyo havistahili, ni kwa sababu hawakupata malezi mema. Na tunajua ya kwamba mtoto anapobatizwa katika Yorodani huwa amejifunza mambo mengi, na kuna wale ambao wamejitoa kuwabebea nguo, ni wale ambao ni wazazi wao wa kiroho, na pia wanajumuika pamoja na kanisa ili kusaidia mtoto huyu asijiingize kwa vitu kama hizo. Na wakati mtoto anapojiingiza kwa vitu kama hivyo, tunajua ya kwamba amefikia mahali mafundisho yamemkosa, anahitaji kukalishwa chini tena na kupata mafundisho kutoka kwa wazazi wawili. Tunajua ya kwamba Illuminati zinainuka, tumejua ya kwamba kuna miungu tofauti ambazo zimeinuka na zimepitia kupitia kwa ubatizo katika njia nyingi sana. Lakini tunajua ya kwamba hii maji inasafisha kila aina yoyote ambayo inaweza leta shida ndani mwa maisha yao. Ndiposa tunawapeleka katika Yorodani wasafishwe, wawe viumbe vitakatifu, watende kazi iliyo njema.
Familia ya bwana na bibi katika nyumba lazima wawe wa Kristo, wale wajue Mungu ni nani, wawe wakienda kanisa na kujifundisha neno la Mungu. Imekuwa tayari shetani naye halali anaingilia ndani ya manyumba, anavunja ndoa, anavunja hata familia zote zinahuwa zinavunjika kwa ajili ya huyu shetani. Na sisi kama wachungaji kuna jukumu kubwa, kama ndoa kama hiyo huwa tuwanaendea, tunafanya counseling juu yao ili wasimame imara.
Kennedy Kibisu Kimahara. Niko na furaha kuu leo. Watoto wangu wawili, mtoto wangu mkubwa akiwa Kamlesh Kimahara na msichana Sherry Lozenja. Siku ya leo ni siku kubwa, watoto wangu kuzaliwa mara ya pili.
Kuwa Wakristo. Sisi kama wazazi wao tumejaribu, tumeongea nao watii Mungu, wakae kwa kanisa. Wenye huwa wana complain mara kwa mara watoto wao hawana nidhamu. Mi ningewasihi ya kwamba watoto ni vizuri unakaa nao mara kwa mara ukiwapatia mawaidha.
So tukiona watoto wakihangaika katika dunia, inafaa tunaweka karibu, tunawaweka katika ile hali ya kujua Mungu, ndio maisha ya mbeleni inakuwa mzuri kwao. So wasiwe watoto wa kurandaranda kila wakati wakijua hakuna Mungu. Inafaa wajue Mungu ndio anaweza saidia, kanisa ndio inalinda. Sisi wazazi hata tuwezi linda, lakini wakifika kanisani wanaweza kuwa na nidhamu hata kushinda sisi wazazi wenye tunawalea. Wasi kama mama yao, wawe watoto wa nidhamu, wajue kanisa na wajue vile watakaa katika ulimwengu huu na maisha yao Mungu atakaa ndani yao. Na ningependa wakae ndani ya Yesu, wasimwache vile wamebatizwa siku ya leo, wasirudi nyuma, waendelee na kanisa na wawe watoto, watakuwa watoto wenye nidhamu nzuri wakifuata mawaidha ya kanisa na ya wazazi wao.
Mwana mbili kamune kamune o mwana mbili shalili leta mawaga mwagora kobikishalili oh leta mawaga mwagora kobike kamleshi leta mawaga mwagora leta bana oh bana mbele bayage bayage go.